Shadee, nikuulize swali moja. Kwanza kuna story si mabega, si makono, anaitwa Suti Mabega, Suti nani?
Suti Bega.
Huyo huyo baba huyo. Mama amejua mabega.
Suti Bega anaitwa Suti Bega.
Suti Bega.
Yeah.
Huyo mabega huyo, si mabega, si makono. Umesikia ndugu yangu?
Mhm.
Alivyoachana mke wake.
Mhm.
Kwani kuna haja gani wasanii mpaka waoane wasanii kwa wasanii eh? Yaani unakuta mtu hawezi kutafuta mtu wa kawaida mpaka akatafute mtu superstar mwenzie kwenye ndoa. Hawadumu, kazi ya kupigana mibao kila siku, kutoana minundu, kudhalilishana mitandaoni, si hatuna amani, tukiangalia kisimu tumewakuta wao. Kwani kuna ulazima gani mwanangu? Labda wewe nieleze kwa sababu wewe mwenyewe ni maarufu. Kuna ulazima au kwani kuna tofauti gani yule maarufu akija kumchukua mtu wa kawaida akamuoa, wanabadilika rangi, wanakuwa weusi, wanakuwa wekundu, au nyinyi ndo mshajiwekea kwamba sisi wasanii tuoane wenyewe kwa wenyewe, nyie mambugugu mtaoana wenyewe kwa wenyewe? Mimi kwa upande wangu mwanangu naona hiyo sio haki.
Mhm. Mhm.
Sijajua upande wako wewe.
Mhm. Nikujibu swali lako. Wasanii pia ni binadamu kama binadamu wengine. Wao pia wana hisia, wao pia wana matamanio ya kumtamani mtu yote, na labda wakidate wenyewe kwa wenyewe ni kwamba labda mtu anayemuona kwa wakati yule pia yupo katika nafasi alikuwepo yeye, labda kwenye spotlight.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba spotlight unajua maana yake?
Hapa spotlight sielewi, naomba unieleweshe Kiswahili mwanangu.
Spotlight nikimaanisha ni pale spotlight hapo hapo hapo.
Sport mimi najua ile ya kusafiria.
Sasa na mimi kutafsiri spotlight, yani tuseme mtu mashuhuri yupo katika eneo lake la umashuhuri, labda mtu anayemvutia kwa wakati huo ni mtu mashuhuri, na kwa sababu pia ni binadamu ambaye anajisikia ana pia na yeye kudate sio kitu kibaya kwake.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa na mtu na mwenzake maarufu ni kwamba ni kama binadamu mwingine, ni jambo la kawaida tu, sikamuona tu mwenzake pale ka kitu kidogo.
Sasa changamoto yangu mimi mwali wangu ni kwamba tujakataa. Kwa nini ndoa zao zinakuwa zina changamoto tofauti na ndoa yangu mimi nilokuwa uswahilini nikampata Baba Juma muuza mahindi au muuza sambusa, ndoa zetu zinakuwa na nafuu, na hata kama tunaachana sisi mpaka uje kujua basi usikuchungulie dirishani.
Hapo hapo hapo.
Hawa kwa nini na kwa sio yetu hiyo Suti Mabega? Yaani wengi tu mimi nimeona maarufu ndoa zao ziko kama mzani. Ndo nauliza swali langu tena mwali wangu, kwani nyie wenzetu maarufu mmeambiwa mkichukua watu wa kawaida mnakufa au kuna ulazima gani?
Ah. Ah. Ah, ah. Labda nikujibu kwenye kwa nini ndoa nyingi za watu maarufu zinakuwa zinaharibika au mahusiano. Kwa mimi ninavyojua, kwa sababu najua napondanganya, labda tuseme naenda kushoot naenda kushoot sijui nini nini, tuseme ni msanii ana
Labda nashuti tashtiti.
na shoot tashtiti, na wewe msanii unajua muda wa kushoot mwisho ni saa fulani, unanielewa, mwisho ni saa fulani, au naenda studio kurekodi nyimbo. Kwa hiyo labda kurekodi nyimbo inakuwa ni mwisho, najua hapa Estukiza atamaliza saa 8, saa 9 au unaenda mpaka alfajiri. Tuseme ukweli ukweli wanamalizaga alfajiri, lakini kuna siku nyingine hawaendi, labda wanaenda sehemu zao. Kwa hiyo mimi tayari nakuwa najua hapa kuna kudanganywa na kuna ukweli. Kwa hiyo ile inamfanya mtu anakuwa labda anakuwa hajiamini sana.
Kwa hiyo misanii miongo bijitu maarufu kwenye mahusiano yao hawanaga ukweli wale.
Ah, ah. Ah, na ni ile kujishtukia na kuona kwamba inawezekana.
Sasa anajishtukiaje wakati kashaaga, kumbe saa 9 nendeni, kumbe aendi saa 9 na saa 10?
Mwongo anamjua mwongo mwenzake.
Kwa hiyo wale asilimia nyingi kwenye mahusiano wao ukweli hakuna, ukweli wao ni mchache sana.
Na hata ukiwepo lazima nitajua ni uongo. Unajua kila siku unatishiwa simba simba, hata simba mwenyewe akitokea utaona kwamba ni uongo.
Sasa wewe kama wewe msanii unawashauri vipi?
Ehe.
Kwa sababu ushasema kwamba hawa mara nyingi sana kwa waongo, mara hivi kushuti saa 7 enda saa 8. Kwa hiyo wewe kama msanii mwenzao unawashauri vipi wa watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe maarufu?
Mimi ni mtangazaji, mimi ni mtangazaji, mimi nafahamika, sijulikani bwana, eh bwana.
Ndio maarufu kijana wewe unajulikana Shadee. Bwana Shadee, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, lakini siwezi kusema kwamba mimi ni mtangazaji, sio mashuhuri bwana eh.
Bwana maarufu. Mashuhuri mpika mandazi, nasema maarufu.
Okay, mimi sina ushauri, lakini kwa experience ambayo niko nayo, msanii pia ni binadamu, mtangazaji ni binadamu pia binadamu, lakini angalia mahusiano ambayo wewe utayaweza.
Na watu wa chini ni sio wa binadamu.
Hata kama ni mtu gani wewe nenda naye, lakini ni venye ambavyo mtapanga nyinyi wenyewe, yaani maelewano ndio kila kitu. Sasa labda watu mashuhuri au watu maarufu wanashindwa kuelewana kwa sababu ni mwenye mkali, utaniambia nini?
Sasa hapo ndio ndipo napata kani wote wako juu.
Sijui unanielewa? Wote wako mimi mwenyewe mkali, alafu wewe unaniambia kitu gani wewe? Kwa hiyo sometimes kuna kwanza mwenyewe nina hela zangu tu, kuna kuvimbiana
Akaunti zote zinaenda, huyu ana ngapi, huyu ana ngapi, ziko hivi. Kwa hiyo waache tabia jamani, eh?
somehow pengine, yeah.
Wapendane, waheshimiane, au sio ndugu yangu? Kidogo Bibi Hadija kaku mafundo umeyapata, lakini bado nina wewe, bado nina wewe.
Sasa kuna ile waambiaje?
Wasanii ujumbe umeupata. Tuna yaani mimi leo mtoto mzuri nimekupenda kwanza, unaonekana umeng'aa, riziki unayo za mjini, yaani utoka unakotoka useme sasa sema inshallah au mashallah.
Alhamdulillah.